Kwingineko, kulikuwa na ghasia katika mji wa Kibwezi katika kaunti ya Makueni saa za asubuhi wakati mamia ya wakazi walipoandamana wakilalamikia barabara mbovu. Waandamanaji hao walikabiliana na maafisa wa polisi ambao waliowatawanya wakitumia vitoa machozi. Viongozi wa sehemu hiyo wakiongozwa na seneta wa Kitui David Musila walidai kuwa serikali zote baada ya Kenya kujipatia uhuru zimekuwa zikiibagua barabara ya kutoka Kibwezi kuelekea Kitui na kuzuia uwekezaji katika kaunti za maeneo hayo.
Tumeathirika sana bwana, vumbi limekuwa mingi sana, nikibeba customer ni shida, mavuruvuko imejaa kila mahali hapa, mawe imekuwa mingi sana, sasa kusafiri inakuwa ngumu sana.
Yes. Today we are demonstrating against the government for their failure to tarmac this road. This is a B7, a B classified road. And we know for sure there are roads C and D elsewhere, and even E, which are being tarmacked. But this road, B7, is one of the most important roads in the Republic of Kenya.
I found the police officer and they started beating me for nothing.
So what happened?
I don't know what is going on. I've seen all just police officer coming from nowhere. Even I don't know where the police officer comes from.
Did you lose anything?
Yes, my phone, my 2,000 shillings, even.